Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni Fiston Nshimirimana. Nataka nizungumzie hii verse ambao wakati nilikuwa nafanya meditation imenibariki sana na ikanifunza kitu kikubwa sana. Ni Mwanzo mlango wa 19 verse yake ya 13 inasema, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka kupaharibu. Hapa ni wakati wale malaika wawili wametumwa Sodom na Gomora waende kuangamiza Sodom na Gomora. Then wakakuja wakasema kitu ambacho kinafanya tuweze kupaharibu ni kwa sababu kilio chake kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana. Na nilikuwa natizama version zingine za Kiingereza. Ukisoma version inaitwa GNB, Good News Bible, ndio inasema tunakuja kupaharibu kwa sababu the Lord has heard the terrible accusation against these people. Inamaanisha Mungu amesikia hapa, hawasemi tu malalamiko. Wanasema Mungu amesikia accusations kuhusu hao watu. Inamaanisha mtu anapokuaccuse mtu ni wakati mtu umemfanyia kitu kibaya, then anaenda kulia akikuaccuse, anasema ona jinsi ameniharibia, ona jinsi amenitesa, ona jinsi amenifanyia kitu kibaya. Then I discovered ya kuwa kitu ambacho kimefanya watu Mungu anakuja kuangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu kulikuwa terrible accusations against those people. Kulikuwa mashtaka. Kulikuwa mashtaka ambayo watu walikuwa wanalalamika kuhusu watu hao wa Sodoma na Gomora. Na hii Biblia inaiconfirm kwa sababu kumbuka wakati walikuja ili waweze wakati wale malaika walikuja, kulikuja watu wa Sodoma na Gomora wakakuja wakamwambia Lutu, tupe hao wageni wako tuweze kuwabaka, tuweze kuwashika kwa nguvu, tuweze kuwabaka. Then paka Lutu akasema, nawaomba msiweze kufanya mabaya hayo kwa hao wageni wangu. Chukueni basi hawa binti zangu wawili ambao ni mabikira, mkawaharibie maisha, lakini msiweze kuharibu maisha ya hawa wageni wangu. Then unakuja kuona kama watu wa Sodoma na Gomora kuna kitendo walikuwa wanafanya ambacho kilikuwa kinafanya watu wanawa-accuse, wanasema hawa watu wameniharibia, kama jinsi walikuja kuchukua wale malaika wenyewe walikuja kuchukua wale malaika ili waweze kuwaharibia maisha. Paka Lutu akasema, ingawa mimi watoto wangu hawajaharibiwa maisha ambao ni mabikira, hebu mchukueni mfanye kitu ambacho mnataka, lakini msiweze kuwatendea uovu au watu wangu wawili. Then wakati nilikuwa nasoma hii version ya Good News Bible, ndio inasema there is terrible accusation against these people. Then nikajikuta kama kwa sababu ya hiki kilio cha hawa watu walikuwa wanalia. Ndio hapo kwa Biblia ya Kiswahili wanasema kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, which means Sodoma na Gomora kulikuwa kilio cha watu kilikuwa kinapanda mpaka kwa Mungu, na hicho kilio mpaka kikafanya Mungu anasema hii imekuwa too much, nakuja kuangamiza Sodoma na Gomora, which means inatupatia picha ya mtu mwenye anatesa maisha ya watu, anaharibu maisha ya watu, anaonea maisha ya watu kwa sababu either ana mamlaka, either ana uweza. Kwa sababu ukisoma, nilikuwa nasoma hii verse, njo wakamwambia Lutu, kwani wewe kwanza wewe ni mgeni katika hii nchi, usisahau kama wewe ni mgeni, njo unakuja kutupatia masharti, leta hao wageni, which means walitaka kumwambia wewe hauna neno hapa kwa sababu katika hii nchi wewe ni mgeni, na hauna, ni sisi ndio watu wa hapa ndio tuna neno la kusema, tukiamua kufanya kitu tunakifanya. Then ni picha ya mtu mwenyewe kwa sababu ana mamlaka kwa sababu ya mtu, then anamfinyilia jinsi anataka, anamkosesha amani, anamkosesha raha, anaumiza moyo wake, anamtesa. Kwa sababu gani? Huyu mtu hana uwezo wowote ya kumpeleka mahali kokote, na ni yeye iko na uwezo wa kuweza kufanya kitu chote ambacho anakihitaji. Then Biblia inasema na kilio kikapanda kwa Mungu. Kilio kikamfikia Bwana mpaka akasema ninakuja kuangamiza kwa sababu kilio kimenifikia mahali ambapo niko mbinguni. Then hii ikanionyesha kama if you will be a person with accusation after you, I'm telling you it will be the beginning of your disaster. Inamaanisha nini? Ukikuwa mtu ambayo wewe watu wanakulalamikia, watu wanaleta mashtaka mbele za Mungu kwa sababu yako, I'm telling you ndio mwanzo wa kuangamia kwako. This is very important. I'm telling you something, I'm telling something which is very very serious. Ukiona mtu wewe, kila mtu akienda mbele za Mungu anatoa machozi kwa sababu yako, analia kwa sababu yako, anasema Mungu, ona jinsi ameniharibia, ona jinsi amenitesa, ona jinsi amefanya hivi. Mtu anatoa machozi ya uchungu kwa sababu yako. Kwa sababu gani? Kuna wakati mwingine watu wanakuwa chanzo cha mtu kulia, watu wanakuwa chanzo cha mtu kutoa machozi, watu wanakuwa chanzo cha wao moyo wao kuteseka na kuumia, watu wanakuwa chanzo cha mtu kwenda kulia mbele za Mungu. I'm telling you, kama uko mtu wa aina hii, I'm telling you, maisha yako ni mafupi sana, kwa sababu utagundua kama Sodoma na Gomora imechomeka, haiko tu kwa sababu wamefanya dhambi, lakini Biblia inasema kwa sababu kilio kimemfikia Bwana. Na kilio cha watu gani? Kwa sababu utaanza sema Sodoma na Gomora walikuwa wanafanya homosexuality, ilikuwa ni uzinifu. Hakuna mtu anaweza kufanya uzinifu na kukue kilio. Kama kutakuwa kilio ni kwa sababu either kuna wenyewe walikuwa wanashikwa kwa nguvu, kuna wenyewe walikuwa wanabakwa na wanalia kwa sababu maisha yao yameharibika. Na hii tunaona katika picha ya Harun, ya Lut, wakati walikuja wakasema leta hao watu, mpaka akasema siwezi nikawapatia hao ni wageni wangu, chukua basi binti zangu. Inamaanisha kama kuna watu walikuwa wanashikwa kwa nguvu ili waweze kuwatendea mabaya, na hao walikuwa wanabaki wanalia, wanabaki wanalia machozi yao mpaka Mungu akayaona akasema, this is very too much, this is too much, na hii inapaswa ni kuangamiza huyu mji. Then nataka kusema kitu gani? Ukiwa mtu wenyewe watu wanalia kwa sababu yako, ukikuwa the kind of person watu wananungunika kwa sababu yako, kwa sababu either unawatesa, kwa sababu either unafanya wao, wewe ndio chanzo cha maisha yao kuharibika, wewe ndio chanzo cha ndoto zao kuharibika, wewe ndio chanzo cha maisha yao kuharibika. I'm telling you, fimbo ya Mungu iko juu ya maisha yako. Kwa sababu utaona kumbe kilichofanya Sodoma na Gomora iangamizwe ni kwa sababu kuna kilio cha watu walikuwa wanalia, na hawa malaika wakasema vizuri, kilio chake kimezidi mbele za Bwana. So kuna watu walikuwa wanalia, kuna watu walikuwa wanalia na mpaka kilio kikafika mbele za Bwana, na mpaka akasema, Biblia inasema naye Bwana ametupeleka tupaharibu. So the main reason, kitu ambacho kilikuwa sana sana kilifanya hata Mungu anatuma malaika ni kwa sababu kuna kilio kimefika mbele za Bwana. I'm telling you, ukikuwa mtu mwenyewe unatesa maisha ya mtu, anakuwa analia mbele za Mungu kwa sababu yako. Moyo wake unakuwa unateseka mpaka anaenda kulia mbele za Mungu, anasema Mungu, huyu mtu ananitesa, huyu mtu ananitesa, huyu mtu ananitesa. I'm telling you, hakuna kitu kitakuwa vizuri pamoja na wewe, hakuna baraka zitaambatana na wewe. Na ndio maana kuna watu, baraka za watu wengi zimefungwa kwa sababu gani? Wametesa maisha ya watu fulani, wameangamiza maisha ya watu fulani, na hao watu wakaenda wakalia mbele za Bwana. Kumbuka hata stori za wana wa Israeli kutoka utumwani. Ni kitu gani? Biblia inasema nimesikia kilio cha watu, nimesikia sauti ya watu wangu, nimesikia kilio chao. So which means watu wakati wanakuwa wanalia kwa sababu yako, wanaenda wanalia mbele za Mungu, wanasema huyu mtu anatutesa Mungu, huyu mtu anatutesa Mungu. I'm telling you, maisha yako hayatakuwa sawa. Hapa siwezi nikakutia moyo kwa sababu gani? Ukiona watu wanalia kwa sababu yako, watu mioyo yao inaumwa kwa sababu yako, watu wanatoa machozi kwa sababu yako, wanaenda mbele za Mungu kuliko waseme Mungu, mbariki huyu mtu kwa sababu ametutendea mema. Wanaenda wanalia kwa sababu Mungu, ona jinsi huyu anatesa maisha yangu, ona jinsi huyu anaharibu maisha yangu, au anaharibu maisha ya watoto wangu. I'm telling you, maisha yako yatakuwa mafupi sana. Ni kwa sababu ya kilio kilimfikia Bwana cha watu wa Sodoma, na ndio maana Mungu akatuma malaika waweze kuangamiza Sodoma na Gomora. Ni kweli kulikuwa mambo ya uzinifu ilikuwa inafanyika katika Sodoma na Gomora, lakini pia tunakuja kuona haikukuwa tu hiyo mambo ilikuwa inafanyika, lakini kulikuwa kilio ambacho kilifika mbele za Bwana. So usiwe mtu ambaye watu watalia kwa sababu yako. Usikuwe mtu ambaye watu watatoa machozi ya uchungu kwa sababu yako. Kwa sababu gani? Umeharibu maisha yao. Walikuwa wameanzisha kabiashara, ukakuja ukaiba capital yote, ukaharibu mambo yao, na wanabaki wanateseka, wanasema kama ninateseka ni kwa sababu ya mtu fulani, kama leo ninateseka ni kwa sababu ya mtu fulani, nilikuwa nafanya kazi, amenifukuza kazi, amekuja akaniongelea mabaya mpaka nikafukuza kazi. Kuna watu wenye hawakukuwa na shida yoyote, lakini roho mbaya tu ikamwingia, akakuja akakunenea uongo ili uweze kufukuzwa kazi. I'm telling you, ukikuwa mtu wa aina hii, watu wanafukuzwa kwa kazi kwa sababu yako wewe, watu wanateseka kwa sababu yako wewe. I'm telling you, maisha yako ni mafupi sana, kwa sababu huyo mtu ambaye moyo wake unateseka, anapitia kipindi kigumu, anapitia maisha magumu kwa sababu ya wewe, analia kwa sababu yako wewe. Anapoenda kulia mbele za Mungu, Mungu atasikia kilio chake, Mungu ataona machozi yake, then atatafuta kujua huyu mtu analia kwa sababu gani. Then akigundua ni wewe ndio chanzo cha yeye kulia, I'm telling you, shida itaambatana na wewe. Ndio maana kuna watu wengine hawatabarikiwa kamwe. Kwa sababu gani? Kuna watu wanalia kwa sababu yao, which means kuna mashtaka yenye inapanda mbele za Mungu kwa sababu ya jina zao. Ndio maana unaona mtu anang'ang'ana afanyikiwi chochote. Kwa sababu gani? Either amechukua mume wa watu, akaibia mke mwingine mume, then huyo mume anaanza kutesa mama ya hao watoto. Kwa sababu gani? Kuna msichana tu alikuja akachukua mume wa huyo mtu, then huyo mume anaanza kuchukua vibaya huyo mama, anatesa watoto, apeane tena nini. Ndio unakutana familia moja inaanza kuteseka kwa sababu ya wewe umesimama umechukua mume wa wenyewe. I'm telling you, laana ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako na kuangamizwa. Upanga wa Mungu lazima ushuke juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? The more hao watoto wenyewe wanateseka kwa sababu wewe ulichukua baba yao, unamdanganya. Either kuna wengine wanaweka hata madawa kwa sababu mtu aache familia. Then hao watoto wanapolia, kilio cha Mungu, kilio chao kikifika mbele za Mungu, I'm telling you, ndio unakuta mtu anaenda anafanya accident, amefariki. Kwa sababu gani? Kuna kilio cha watu, kuna accusations zimepanda mbele za Mungu. Then nimependa hii version ya Good News Bible inasema that God has heard the terrible accusation against these people. Mungu amesikia mashtaka makubwa juu ya hawa watu, which means kulikuwa mashtaka ambayo yalikuwa yanafanyika kwa sababu ya watu ya Sodoma na Gomora. So my prayer today, ombi langu siku ya leo, usikuwe mtu ambaye watu watakapoenda kwa maombi wapandishe mashtaka kwa sababu yako. I'm saying something which is very serious, very very serious. Either ni kitu kinatesha maisha yako na paka sasa, kwa sababu kuna accusations, kuna mashtaka ambayo iko napanda kwa jina lako. Inasema huyu mtu amenitesa, huyu mtu ameniibia, huyu mtu amenifanya hivi. I'm telling you, hakuna baraka zitaambatana na wewe kama kuna mtu yuko nasema jina lako kwa ubaya. Kama kuna mtu yuko anasema accusations, anakushtaki kwa kile ambacho umekifanya, umemuibia, umefanya kitu fulani, na analia kwa sababu yako, anateseka kwa sababu yako. I'm telling you, baraka za Mungu hazitakuja kwa maisha yako. Hata uende kanisani wanakutabiria, pokea baraka, pokea baraka. Hakuna baraka utapokea wakati kuna mashtaka inasimama juu ya jina yako. So ombi langu ni ipi siku ya leo? Ombi langu ni wewe usikuwe mtu ambaye watu watapandisha mashtaka kwa sababu yako. Usikuwe mtu ambaye watu watatoa machozi kwa sababu yako, na wanapoenda wanalia mbele za Mungu kwa sababu wanateseka kwa sababu yako. Jina lako linakuwa linasemekana kwa sababu ya kilio cha mtu fulani. Nateseka kwa sababu ya huyu mtu. Ameninenea uongo ndio maana nimefukuzwa kwa nyumba. Ameninenea uongo ndio maana nimefukuzwa job. I'm telling you, kama unataka kuheshimika, unaweza kuheshimika kwa sababu yako binafsi, kwa njia nzuri. Hapana, sio uende kushtaki wengine, uende kuwanenea vibaya ndio uweze kutaka na wewe uone ukipanda. Mungu akitaka kukuinua, anaanza kukuinua bila kuwanenea uongo watu wengine. So nataka kusema nini? Ukikuwa mtu ambaye watu wanapandisha mashtaka mbele za Mungu kwa sababu yako, I'm telling you, you will never see the blessing of the Lord. Hautawahi kuona baraka za Mungu ndani ya maisha yako. Kwa sababu gani? Mungu anabariki wale wenye moyo safi, wale ambaye hawana mashtaka, wale wenye hakuna mtu yuko analia kwa sababu ya jina lake. Na kuombea kitu kimoja hii 2025, mtu asilie kwa sababu yako. Mtu asipandishe mashtaka yako, mashtaka kwa Mungu kupitia jina lako, kwa sababu anateseka kwa sababu yako, analia kwa sababu yako. Uwe mtu ambao utakuwa baraka kwa watu wengine. Mtu anapoenda mbele za Mungu aseme, Mungu bariki huyu mama, bariki huyu baba, bariki huyu kijana, kwa sababu ameimpact maisha yangu positively. So usikuwe mtu ambaye atatesa maisha ya watu, watu wapandishe mashtaka mbele za Mungu kwa sababu yako, kwa sababu kikuwa hivyo ndio mwanzo wa kuangamia kwako. Nafikiri neno ilikuwa wazi na imeeleweka. Kama itawezekana, share hii audio kwa watu wengi ndio.
Wengi waweze kusaidika na hii message. May God bless you. Shalom shalom. Naitwa Fiston Nshimirimana. Amen.